Ahmed, mmekamilisha leo ligi kuu Tanzania bara, umeonaje performance ya timu siku hii?
Tumemaliza rasmi ligi kuu ya NBC, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni miezi 10 ya mikiki mikiki, lakini hatimaye safari imefikia tamati hii leo. Safari tumeimalizia hapa Majimaji, kunako Majimaji Songea, japo hatujamaliza vizuri sana. Tulitaraji na tungependa kuona kwamba tunamaliza ligi kwa furaha kwa mashabiki wetu, tuachie walau kumbukumbu ya furaha mashabiki wa Songea, lakini mambo yamekuwa tofauti. Tumemaliza ligi kwa kipigo cha Mbeya City na sare dhidi ya Mbeya Kwanza, sare ambayo tunaamini kabisa hatukustahili kulingana na ubora wa timu yetu na mpinzani ambaye tumecheza naye. Lakini yote kwa yote tunakubali ya kwamba ligi imemalizika, ligi imekwisha, na tunawashukuru kwa dhati kabisa mashabiki wa Songea na maeneo ya jirani, licha ya kwamba mechi ilikuwa haina chochote cha maana cha kupigania, lakini wamekuja kwa wingi uwanjani. Tunasema asante sana. Tulitamani tuachie kumbukumbu nzuri ya ushindi, lakini haijawa hivyo. Tumeambulia sare, tunasema poleni sana na asanteni sana.
Ahmed, posti yako ya masaa machache kabla ya kuingia uwanjani ulikumbushia kidogo enzi za ukiwa Azam TV na ulisema vita iliyobaki ni ya George Mpole na aliyoko upande wa pili. George Mpole kascore leo mechi ya Coastal Union dhidi ya Geita Gold. Hili unazungumziaje?
Kwa George amefunga magoli 17, tunampongeza, si jambo dogo kufunga mabao yote hayo. Amepambana, amepigana vita nyingi na hatimaye amefikisha magoli hayo. Ni juhudi kubwa na tunampongeza yeye na timu yake ya Geita Gold kwa ujumla. Ni timu changa kwenye mpira wa Tanzania, ni timu changa kwenye ligi kuu ya NBC, lakini amefanikiwa kumlea na kutimiza magoli hayo. Ni pongezi kwake.
Naam, turejee kwenye posti ya jana, ulimposti kocha wa Ghana, lakini baadaye posti yako ikaja ikatutambulishia rasmi kocha rasmi wa Simba. Hii ulikuwa unamaanisha nini kumposti kocha ambaye tunafahamu kwamba anahudumu katika taifa la Ghana na baadaye kumtambulisha rasmi?
Nilimposti tu, ni akaunti yangu binafsi, kwa hiyo namposti yoyote tu.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta attention hata kama
Hapana, ilikuwa ni kuposti tu kama ambavyo unaweza nikaposti picha yoyote ya mtu yoyote.
Baada ya kumtambulisha kocha hapo jana, tutarajie nini?
Baada ya kumtambulisha kocha kwa sasa anajiandaa, baadaye atakuja kujiunga na timu kwenye pre-season na ataanza maandalizi rasmi ya kwanza kuinoa Simba. Tuna imani naye, ni kocha mkubwa, ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Kwa hiyo tuna imani makubwa kwamba atakwenda kurejeshea makali Simba yetu.
Pre-season wapi? Pre-season wapi?
Tutawaeleza.
Maswali yametosha.